Wa polisi Janet Magomi, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga. Tuko na mabalozi wa usalama barabarani, tunapaza sauti kwa pamoja. Madereva, abiria, mnapoona dereva anakwenda ndivyo sivyo, tupeni taarifa ili tuweze kuchukua hatua. Ndugu zangu, maisha ndiyo kila kitu. Unapopoteza maisha hakuna kurudi tena, wewe ukawa binadamu. Inasikitisha sana ukisikiliza takwimu ambazo zilitolewa, jinsi ambavyo watu wamepata ajali na wamefariki ni nyingi sana. Tanzania bila ajali inawezekana, Shinyanga bila ajali inawezekana. Kwa hiyo ndugu zangu madereva, ninaomba nyote tuzingatie sheria za usalama barabarani. Lakini si kwa madereva wa mabasi tu, hapa ninaongea kwa madereva wote, madereva wa magari ya serikali, madereva wa magari binafsi, vyombo vyote vya moto. Wakati mwingine vipo visababishi, mfano vijana wetu wa bodaboda, mnafanya kazi nzuri kwa sababu ndio mnapata kipato, lakini mpo wengi mnaokiuka sheria za usalama barabarani. Hivi sasa ukipita maeneo ya Matanda utakuta bodaboda ukuta limebeba mbao, yani kupita uwezo wake, kiasi kwamba hata dereva wa gari kubwa wakati mwingine anapotaka kulipita inasababisha ajali. Kwani watake wote ambao mnatumia vyombo vya moto kufuata taratibu na sheria za usalama barabarani. Narudia kusema, Shinyanga bila ajali inawezekana, Tanzania bila ajali inawezekana. Tuko na wenzetu wa LATRA, tuko na wenzetu wa zimamoto, lakini na mabalozi wote ambao wanatusaidia kupaza sauti ili kuhakikisha kwamba ajali hazitokei. Lakini wenzangu watakuja kuzungumza swala la tiketi mtandao. Si wote wanalifanya hili, lakini haya ni maelekezo na maelekezo yanatakiwa kufuatwa. Hebu tuwe na ile kauli mbiu kwamba tutakapokuwa tunatekeleza maelekezo haya, basi tufanye bila shuruti.
Kikubwa ni kukumbushana wadau wote, kama kauli mbiu ya RSA inavyosema, jukumu la usalama barabarani ni letu sote. Kwa hiyo jamani, hapa tunaongea na wadau wote wa usalama barabarani, ikiwemo abiria, maajenti, madereva. Kwa pamoja tukishirikiana, hii changamoto ya ajali barabarani tutaimaliza. Sisi kama Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Barabarani, napenda kusisitiza mambo mawili, mengine kamanda ameshaweka msisitizo na DTO pia atakuja kuweka msisitizo. Tutaongelea masuala mawili tu, swala la tiketi mtandao. Maajenti tunaomba mtumie tiketi mtandao kwa sababu mtasaidia changamoto ya kutokuzidisha nauli, lakini pia abiria inapotokea changamoto atapata stahiki zake kwa sababu manifeste inayotumika ni ile iliyoko kwenye sistimu ya tiketi mtandao. Kwa upande wa madereva, tuendelee kuwasihi mwende ule mwendo ulioidhinishwa na serikali. Sasa hivi tunatumia vitufe vya utambuzi wa dereva, kinaitwa maarufu kama iButton. Dereva jitahidi utumie iButton. iButton itakutambulisha kwamba wewe ndio dereva muhusika. Utakapoenda mwendo kasi, sisi kwenye mfumo tunakuona. Kama ni Juma, tunajua Juma ndo kaenda mwendo kasi, hatuna haja ya kumsumbua bosi wako. Maelekezo yatakuja kwako, tutakupigia simu, tutakupa maelekezo.
Usalama barabarani,
Jukumu letu sote.
sisi mabalozi wa usalama barabarani tuna kauli mbiu yetu, tunasema usalama barabarani jukumu letu sote. Na usalama barabarani maana yake ni nini? Ni kwamba mimi, wewe dereva, tuzingatie sheria za usalama barabarani. Na pale inapotokea kwamba dereva kakeuka sheria, tunawaomba mabalozi, yani abiria wote muwe mabalozi. Dereva anapokeuka sheria, mnatakiwa mpige namba za simu. Na bahati nzuri tunavipeperusha hapa, tunakuwa tunagawa kila siku. Kwa ajili ya nini? Inapotokea tatizo lolote mnapiga simu kwa kamanda na kamanda anajua apeleke wapi. Na tunaomba sana maajenti, tiketi mtandao sasa hivi ndio imekuwa kauli mbiu inayoendelea. Leo tumekagua mabasi mawili matatu hapa, tumekuta tiketi mtandao hamna. Ni makosa kisheria. Kwa hiyo sasa hivi ni kuanzia sasa hivi tuwe na tiketi mtandao. Na madereva ni marufuku kuongea na simu wakati unaendesha gari. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana madereva tuzingatie sheria za usalama barabarani ili tuwe salama. Usalama barabarani jukumu letu sote. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba maajenti mjitahidi na madereva kuwa mabalozi. Tusiwe tuna zana ya kila mwaka tunasema kwamba mwezi wa 12 ni mwaka wa ajali. Sio mwaka wa ajali. Ni sisi wenyewe tunazingatia, yani hatuzingatii sheria za usalama barabarani. Kwa mfano, Bahati nzuri serikali imetuletea hapa ndani kwa trafiki hapa kuna kamera ambayo magari yote hapa ambayo yamesimama hapa yanaonekana kule kamera pale. Kwa hiyo madereva tuache zana za zamani za kukimbia, unajihatarisha mwenyewe maisha yako.
Kwa majina naitwa Mkaguzi Edward Selemani, ni afisa operation wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Shinyanga. Nimshukuru sana afande RPC, ameongea vizuri sana. Sasa Jeshi la Zimamoto sisi tutaongelea issue ya moto. Ujue magari yetu yamekuwa ya kisasa sana. Sasa yanatumia sana mifumo ya umeme. Sasa ina maana kwenye magari kunatakiwa kuwa na vifaa vya kuzimia moto. Kwa hiyo ili muweze kujua, mpate taratibu, muwe na vifaa vya kuzimia moto kwa sababu hii ni umeme. Huwezi ukazimia gari maji. Ukizimia maji utapelekea moto kuongezeka. Kwa hiyo ni washauri wananchi, Jeshi la Zimamoto tupo kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi tunakagua kuhakikisha mna vifaa vya kuzimia moto. Lakini sio kuwa na vifaa vya kuzimia moto, unatakiwa ujue jinsi gani ya kutumia hizo fire extinguisher. Maanake kuna wengine wanavyo vifaa vya kuzimia moto lakini hawajui. Jeshi la Zimamoto lipo, tunatoa hiyo elimu kuhakikisha watu wanajitahidi kutumia vifaa vya kuzimia moto, lakini kuwa na hivyo vifaa vya kuzimia moto. Ukifanya ukaguzi wa magari, watu wanakuwa na vifaa vya kuzimia moto wanavificha. Unakuta mtu ameweka kifaa cha kuzimia moto, amewekea mizigo, yaani hajakitunza. Kwa hiyo ukiweke katika hali ya usalama, ukiamini kwamba ukitokea moto utatumia hicho kifaa. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza muwe na vifaa vya kuzimia moto, tuendelee kushirikiana ili kupunguza ajali.
Mimi ndiye mwenyekiti wa mawakala stendi ya mkoa. Sasa kwa sababu viongozi wangu wa juu wameshaongea, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza, isipokuwa nitasisitiza tiketi mtandao kwa maajenti. Maajenti wote, kwa maelekezo tunaomba tuzingatie tiketi mtandao. Haya ni maelekezo kutoka juu kwa kusaidia serikali yetu.
Kwa majina mimi naitwa Mfaume Zaloro Magomba, ni katibu wa RSA mkoa wa Tabora. Nimekuja kuungana na viongozi wenzangu wa RSA mkoa wa Shinyanga kuendesha zoezi hili la abiria paza sauti. Tuko pamoja na jeshi la polisi, lakini tuko na LATRA pamoja na wadau wengine wote wa usafirishaji kwa ajili ya kutoa elimu ya usalama barabarani. Tunaona namna ajali zinavyotokea nchini, zinapoteza uhai wa watoto wetu. Sasa sisi kama mabalozi tumeamua kuja kutoa elimu ili kuweza kuzuia ajali pamoja na usalama wa vyombo vyetu pamoja na barabara.
Madereva wote wa mabasi au vyombo vyote vya moto, waendesha bodaboda, lakini pia madereva wa gari za serikali wanaongoza kwa kuvunja sheria. Wanaona kabisa taa imewaka inazuia usipite, lakini kwa sababu unaendesha gari ya serikali unajua kama wewe uko juu ya sheria au uko chini ya sheria. Madereva wa gari za serikali mnaongoza kwa kusababisha ajali. Hebu tujaribu sana kuwakemea jamani.
Jina naitwa Happiness Jumanne, nasafiri kuelekea Dodoma, natokea Mwanza. Kwa kamanda alichotueleza, ameeleza kuhusu mwendo kasi wa gari inahatarisha maisha ya binadamu. Kwa hiyo kama tunapoona dereva anaenda mwendo kasi, tunatakiwa tutoe taarifa.